Nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vazi waliokuvika, kijumba ulichokiweka, nakuita njoo, njoo. Nachukua miayo yako, mikono ya kwako, miguu ya kwako, waliokufunga, waliokufunga wakutumie kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti walioipanda kwako, rinda bosa karabosika, nakuita njoo. Roho ya mauti ndani, umeweka roho ya mauti ndani, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nuru ya Bwana hiyo sasa na irejee kwako, hatima kwako. Mbona unalia sasa baada ya maombezi? Unajua Yesu amekufungua. Eh? Hmm? Hapa ni wapi? Eh? Eh? Haujui uko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Catherine. Na umeona wakati tunaomba naye hapa, maana yake Roho wa Mungu amenifunulia kwamba alikuwa amefungiwa sehemu kwenye kijumba. Hivi jumba vya kiganga hivi. Na kile kijumba ndani yake kilikuwa ni hakuna mwanga mule ndani na amefunikwa kaniki nyeusi. Tumeomba hapa na tumeona jinsi ambavyo anarudi kutoka huko. Sasa kilichotokea hapa, huyu analia. Analia mama yake na anauliza yuko wapi. Lakini kimsingi yuko kanisani na Mungu amemfungua. Manake hii ni hakika kwamba huyu mtu alikuwa ameibiwa. Manake kumbe anaonekana anatembea lakini ni mtu aliyeibiwa. Sasa kumbukumbu na fikra zake zimerudi sasa. Manake anaanza kutambua hata kumbe ana ndugu. Manake alikuwa ni mtu ambaye anaishi lakini ni mtu ambaye ameibiwa. Umeelewa? Kwa hiyo mambo yapo, watu wanaibiwa. Sasa analia. Lakini kabla hapo alikuwa haelewi. Mama yako mara mwisho umemwona lini? Mama umemwona lini? Eh?
2019.
Anasema 2000 na ngapi?
19.
2019 ndio mamake kamuona. Lakini kimsingi hapa katoka kwao wakati analetwa kufanyiwa maombi. Ila yeye anasema mara ya mwisho kamuona 2019. Imagine. Na anaishi kwa wazazi wake. Anasema 2019 ndio mamake kamuona. Unaona haya mambo yanatokea. Na baba
Hivyo hivyo.
naye hivyo hivyo. 2019 ulimuona ukiwa wapi?
Nikatoka shule.
2019 ukiwa form ngapi?
Nilikuwa la saba.
2010
Tisa ndo nilimaliza darasa la saba.
ndio ulimaliza darasa 7. Unaona? Maana yake huyu aliibiwa 2019. Huyu alibebwa. Akabebewa hapo, kahifadhiwa kwenye kijumba. Kwa hiyo anaishi wao wana hesabu zao na kalenda zao kwamba ikifika muda fulani waliopanga wamchukue, walikuwa wamemhifadhi sehemu. Kwa hiyo ni boshen, yani ni msukule uliokuwa unaishi uraiani. Unaonekana na mtu anaishi lakini kumbe ni mtu ambaye ni msukule. Kwa hiyo ulimuona ukiwa umefika nyumbani ama ilikuwaje kwaje? Baada ya kuona ikawaje? Ilitokea nini? Baada ya kuona kulitokea nini?
Nilimwona tu nikadondoka.
Ulipomuona ukadondoka. Baada hapo tena ndo hujui. Kwa hiyo unaona alivyomuona mama yake na baba yake yeye alidondoka. Maana baada ya hapo haelewi kilichotokea tena. Maana ni hii toka 2019 huyu alichukuliwa, alikuwa hayumo. Maana alikuwa anaishi na mtu ambaye hayumo. Na hapa maana yake katengenezewa ugonjwa, na huu ugonjwa ulikuwa ni design sasa ya kumuondoa kabisa. Haya mazingira unayajua? Hujui? Wala hujui uko wapi? Eh? Ufahamu uko wapi? Eh?
Mama yuko wapi?
Mama yako leo mama utamuona. Ukimuona mama utafurahi. Mama anaitwa nani jina lake?
Frida.
Infrida. Anaitwa Infrida. Kwa hiyo utafurahi ukimwona mtoto wako na ni mamako. Sasa ulikuwa umeenda wapi mpaka mamako umepoteza naye? Maana leo ni mwaka 2021. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa wapi? Unaona anavyoshangaa mazingira haya. Maana yake ni mtu ambaye katolewa sehemu. Alikuwa sehemu kawekwa muda wote huo. Sasa katoka anashangaa mazingira. Anashangaa mazingira. Hivi nini? Eh? Hivi nini? Eh? Sikiliza hapa.
Mama utamuona, mama yupo tu, mama yupo. Mama yupo. Si una shida umuone mama na baba? Ndio una shida nayo umuone. Mama unamuona na baba unamuona. Sawa? Unamuona leo hii. Sawa? Kwa hiyo ukimuona utafurahi sana. 2019. Hii mzee tuende tu, ili tukio nataka tulijue ni nini hatima yake. Nyinyi muende nyumbani. Ili tukio mimi nataka nijue huko tuende kama wazazi wake wote nyumbani. Wapo nyumbani. Hapa tunaenda nyumbani kwa kina Catherine baada ya kuomba naye hapo kanisani na kuweza kumrudisha. Ni mtu ambaye alikuwa anaonekana anaishi na wazazi, lakini mtu ambaye ameibiwa. Yeye anasema mara mwisho kuwaona wazazi wake ni 2019. Imagine leo ni 2021. Na anashangaa mazingira haya ni wapi? Manake hajawahi kupaona hapa. Haya maeneo unayaelewa? Unafahamu? Eh? Unafahamu? Eh? Eh? Unafahamu? Umemkumbuka mama? Mama unaenda kumuona. Mama unaenda kumuona, mama yupo.
Aise.
Nyama basi, mama yupo, sawa? Sawa. Mama yupo. Na leo kupikia chakula gani unapenda?
Yaani unafanya mtu unajua kwamba
Unamtaka mama?
kumbe mtu anataka
Basi mama unaenda kumuona.
Sasa nimetoka.
Mama unaenda kumuona. Mama unaenda kumuona. Jongea. Yaani mama unaenda kumuona leo. Sikiliza sasa. Mama ukimuona utamwambia nini? Utamwambia ulikuwa wapi? Eh? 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 Kasiri, kasiri. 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 Anaishi ndani. Unaona mambo nawaambia? Mtu anaibiwa. Unaishi na mtu kumbe ni mtu aliyeibiwa. Eh?
yaani wanakuwa hujui kinachoendelea.
Unaona mambo?
Vitu viko sawa.
Eh?
Mimi nashangaa sana, niambie hivi niko wapi?
Sasa alikuwa amefungiwa. Yaani sasa kama ufungiwe kwenye chumba ipite miaka, ukitoka lazima eneo aliyokuwepo na eneo aliyoko sasa ni tofauti.
Alafu miaka kuanzia 2019.
Kwa hiyo lazima ashangae. Mfungwa mwenyewe akifungwa mula akitoka nje anashangaa mazingira.
Sasa mimi namuuliza kwani uko wapi hapa? Unasema nimechanganyikiwa. Uko wapi? Mama yuko wapi? Mafundisho ya jana ndo haya.
Watu wanaibiwa.
Nataka muone mama. Mama unamuona. Mama unamuona. Mama mbona unamuona? Hapo unapafahamu. Mama unamuona. Njia ndio iko wapi kweli?
Njia tupite tu hii ya kazi.
Hapa ya karibu. Mama unamuona. Hii ni safari. Hii ni safari ya kwenda kwa kina Catherine. Baada ya maombezi na Mungu kaweza kumfungua, maajabu ambayo tumeweza kuiona kwamba Catherine alikuwa amewekwa sehemu kwenye kijumba kiduku hivi, na kile kijumba ndani yake kilikuwa kinaonekana ni cheusi na amefunikwa na kaniki nyeusi. So baada ya maombi ya kuweza kumtoa alipokuwa, na tumeona alipokuwa anatolewa na Bwana, tumeona sasa hapa tunafunga safari kwenda kwao, kwa sababu yeye ana shauku amuone mamake. Naye anachosema kwamba mara mwisho amemuona mama yake mwaka 2019 na babake, na baada hapo aliondoka. So hapa siko tunaenda kwao.
Yaani mpaka nimechoka.
Sogea mbele huko. Hapo sijui kama unatuchukua wote kweli au unakata vichwa. Chukua tu kamera wangu naye kwenye hili tukio kwa kweli ndo anajifunza. Kasi. Kasi. Yaani mama yupo, utamuona kabisa. Yesu anakupenda. Sema Yesu anakupenda. Sema Yesu anakupenda. Ndio maana kakutoa huko.
Alivyoshinda akachanganyikiwa na kuchanganyikiwa. Akaendelea na
Sio anashangaa maeneo, yani anashangaa elimu.
kama amechanganyikiwa kabisa.
Elimu anashangaa maeneo.
Miaka mitatu. Eh? Mimi umefungwa mara mwisho.
Gerezani.
Hii ni miujiza ya Yesu, mtenda miujiza. Yeye bado yuko, anaishi, kwake ni waajabu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo anatenda yaliyo makuu sana.
Sitakuwa pambo.
Tumeona leo Yesu anamrudisha Catherine alikuwa ameibiwa.
Kwa pambo huko.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Mungu hakiwezi. Mungu anaweza kwa kweli. Haya ni maajabu ya Yesu Kristo mtenda miujiza. Tunaenda kwa mama. Anaona anavyoshangaa maeneo.
Anaangalia hivi hapa ni wapi?
Haelewi, yani anashangaa. Yani
Nadhani pageni kabisa.
haki ya Mungu. Yani ndio hivyo. Njia ni hii.
Ndio.
Tanyoka.
Okay.
Jambo. Ana amemkumbuka kweli mama yake. Naona anampenda sana mama yake.
Miaka mingi hayuko naye.
Mama anaenda kumuona, nyamaza mama, nyamaza. Nyamaza. Mtaki. Halo. Ndugu yangu, na tukio hapa limetokea hapa. Hii Yesu, acha hizo Yesu. Yaani kuna binti mmoja yule anaumwa. Namkumbuka. Mimi jana nikaweka appointment kwamba aje leo niweze kudili naye. Si nilikwambia jana. Ukasema amefunga yule na mambo nini aje kweli yule na muda. Ndugu yangu amekuja ile anaanza kufanya prayer. Namuona yuko kwenye kajumba kana giza tani na amefunikwa kaniki nyeusi. Bwana, nikaanza kurudisha. Kurudisha maombi ya nafsi, rudisha, rudisha, rudisha. Huyu hajaanza kutembea anatoka kule. Nikasema hapa ngoja tuweke na ushahidi wa kamera kabisa. Ametoka bwana, akarudi sasa ile nafsi sasa anaanza kujitambua. Anamuuliza aliyekuja naye hivi hapa niko wapi? Sielewi. Kaanza kulia anamtaka mama yake. Anasema mama yake mara mwisho amemuona 2019 na baba yake. Analia anataka baba yake, anataka mama yake. Kwa hiyo hapa mzee nafsi vitembezi nimemshika mkono tunaenda kwao. Na kamera inatufuatilia. Ni mguu na njia. Yaani kwa hivi yes. Hapa ni mpaka natamani kwamba inabidi ni edit ile pasa pasa tuweke hata nani hapo. Niweke tu nani hapo kompyuta watu pia waone. Ehe. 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 Ah, yani ndugu yangu ni hatari. Ah, sijui mpaka labda niangalie. Ah, wewe pale uliongea jana kwamba huyu ana kijiji kubwa sana panahitaji mimi sasa anahitaji labda njoo kesho. Ah, ndugu yangu ndio hivi. Sasa tufike huko kwao tuone nayo yatajiri yapi. Wewe wai bwana. Wewe wai. Yaani sasa hii achana na hii, yaani acha kabisa hii. Mtu anarudi anaanza kukumbuka ndugu zake.
Hiyo ni kazi.
Si unasikia hapa analia huyu hapa. Anataka mama yake. Eh?
Ah, hiyo ni kali kweli.
Yaani maana kwamba watoto wote wapo.
Yaani acha kabisa.
Umeweka
Yaani ni hatari mzee. Haya. Nyamaza Kaseli. Kaseli nyamaza Kaseli. Kaseli nyamaza. Don't worry. God is under control.
Ah?
You are?
Nasema hivyo huku kwetu kamlima.
Eh. Leo na umejikuta leo unafika huko. Watu wameibiwa. Tunapozungumza mtu ameibiwa, ameibiwa kweli. Mtu anaishi lakini kumbe kaibiwa.
Ajua anayoyafanya.
Yaani changamoto ya dunia hii.
Hajui. Unaona dunia ilivyo? Unahangaika na mme, unaona mwanaume anafanya mambo ya kumbe kaibiwa. Mtoto kaibiwa.
Kumbe hayupo.
Kayumo.
Nimechoka.
Sasa unaenda kwa waganga, waganga watakwambia nini? Kama nimefanya maombi, naona mtu kafunikwa. Nikamwambia bana napiga kijumba naona.
Binti ameshateseka mimi.
Miaka mingi.
Ameshateseka kweli.
Haya maneno jamani, ni watu tumesaidia.
Hata huko hapa juu sijui.
Nenda kumuona mama. Unaelewa?
Hata nyumbani hapa juu.
Sasa waweza akajua.
Anapajua sasa. Eh?
Umekuja kumbukumbu mpya. Amesha chomoka alipokuwa.
Miaka 3 si atashangaa hata kwao. Si wamehamia juzi juzi hapo.
Wamehamia juzi.
Walihamia mwaka huu sijui mwaka jana.
Walikuwa waishi hapo.
Jambo jamani hapo.
Walikuwa wanaishi kwingine.
Wanaishi sijui Nyantorotoro.
Aya, lazima apotee.
Kwanza hapa juu.
Atapotea leo. Hapa juu.
Lazima apotee.
Lazima hata nyumbani.
Hajui sasa kama mwakia mwaka jana lazima huko asipajue.
Hili nalo ni tukio kweli.
Mungu anaishi.
Jamani.
Mungu anaishi jamani. Mungu anaishi.
Mimi ndio maana mchungaji hata nani nimeamua tu kumsamehe.
Na
Esther.
maana sio yeye.
Yaani,
Unaweza ukasomboka naye si.
Kuna mambo yanafanyika.
Tunaona haya.
anafanyika bila kujua.
Unasema ni yeye, kumbe sio yeye. Sio kama hivi.
Kumbe sio yeye.
Sio yeye, ni mwili. Maana ile nikianza kuita ile ni
Yaani kwa mambo kama haya.
Umewekewa tu ligogo hapo.
Mtu unaweza kuwa kumbe sio yeye. Hayupo.
Yaani
Sasa huyu ukimwacha kwamba aende nyumbani
anafikaje? Unisemeshe huyo mama huyo.
Haya.
Apate ushuhuda. Hebu nisemeshe kabla sijaenda. Ngoja tunaenda kwa mama. Nyamaza. Au ningoja hapa tu, njoo tumuite. Nataka ajenge ushuhuda, tunaenda. Ngoja hapa tuite mpendwa mmoja.
Nakuja.
Ana watu kielewa kuna kitu kimefanyika.
kitu cha maana hapa tuko
Yaani hodi. Hodi.
Kwa kweli. Odi.
Mama ameenda kumuona, anakuja.
Odi.
Mama ameenda kumuona. Sasa.
Yaani.
Yes, mama, umemkumbuka mama sana. Yaani unaishi na mtu kumbe. Hata mtoto unamwona anafanya mambo ya ajabu ajabu, usikimbilie kupiga kama mtumishi alivyokuwa anasema jana. Yaani inabidi piga goti, mtu anaibiwa. Jamani nasikia na sauti za vilio. Karibuni. Asante. Asante ya. Tunafuatiliwa na makamera nyingi jambo. Tumesema angalau na upate ushuhuda huu. Hivi tunaenda naye kwao.
Hey.
Ila si.
Amina baba.
Da.
Za huko.
Nzuri.
Za uzima.
Nzuri.
Karibuni ndani sasa.
Hamna tukai. Unaona tupite hapa tu na yeye ushuhudie tunampeka kwao.
Amka.
Sasa wakati naomba nikaona huyu binti amefungiwa kwenye kama kiduku. Hapo amefunikwa kuna giza afu amefunikwa kitambaa.
Kwenye nyumba ya kiduku.
Cheusi.
Eh.
Uzuri tumeomba na kamera ipo.
Eh.
Tumeomba, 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 tukaanza kumuita.
Eh.
Akaanza kutoka kule anatembea.
Mm.
Mama Bwana sio.
Ametoka ile sehemu.
Amina baba za uzima.
Na haoni, amefunika macho, anatoka anatoka.
Karibuni. Wewe mpe baba maji ya kunywa.
Tumemaliza yale maombi.
Eh.
Tumemaliza yale maombi.
Eh.
Akangana kumuuliza huyu mama, hapa niko wapi? Mamangu yuko wapi? Akaanza kulia, maana sasa kumbukumbu zimerudi.
Anauliza.
Mazingira hayaelewi. Anataka mamangu, anasema namuuliza mama umemuona mara mwisho lini? Anasema mara mwisho nimemuona 2019.
Yesu wangu.
Nikaanguka. Kwa hiyo baada hapo sijawahi kumuona tena mama.
Mungu wangu.
Kwa hapa analia anataka mama yake.
Namtaka mama yake maskini.
Mazingira haya hajui.
Tunamfahamu huyu. Eh.
Nani huyo mama?
Eh. Aliyetoka kuzika mtoto hapo juu.
Ah, ndio huyo.
Eh.
Maana sasa kumbukumbu imerudi.
Yaani hajui yani.
Hakuwepo maskini, ndio maana hata mtoto mwenyewe alikuwa hayupo kama wa ulimwengu huu.
Hata mazingira anatembea anafanya hivi. Hey.
Eh. Mtoto amekufa utafikiri ndo kachanga kamezaliwa. Ila na miezi amezaliwa toka kasaba.
Sasa unaona haya matukio kusema kama
Kwa muda wote huyu alikuwa amekaa hajitambui kwamba
haelewi, maana unaona anao.
Yaani yupo nyumbani na maana na wazazi wanajua wapo na mwanao, lakini hakuwepo yeye.
Kwa hapa hii uchungu anamtaka mama yake.
Anamtaka mamake amuone.
Amuone. Amemkumbuka toka 2019.
Ni hatari.
Anasema alianguka, alikuwa anatoka shule. Baada ya hapo haelewi kilichoendelea, maana akaa kwenye maisha mengine. Ndio muone dunia ilivyo. Unaona mtu anafanya mambo ya ajabu kwa sababu
Unajua lini? Juzi huyu hapa ndo akasemaje, huyu binti tena amekuja anasema ziwa lingine tena limeanza limebabuka kama kuta. Na wakati kipindi kile ananyonyesha, sikuwahi kukwambia kama kuna binti nimempitia kipindi na mkutano, ila mtoto tena amelazwa.
sawa sawa. Sawa sawa.
Nikawa nimeenda hospitali.
Sawa sawa.
Nikaomba ruhusa kupika, nikasema naenda hospitali, jirani yangu amelazwa na mtoto.
yes.
Kama unakumbuka siku ya Jumapili.
Mkazi.
Ndo huyu. Sasa alikuwa
Twende.
Wazazi wake ndio siku ile mnaenda na nini
anaumwaga ziwa.
Twende kwa
Mbeya mlikuwa nao ndani.
Wale tulikuwa nao humu ndani wale.
sisi, ngoja tuende hapo.
Ngoja twende.
Mama ngoja twende.
Kia Mungu.
Twende hapo. Mama utamuona, mama yuko hapo.
Haya ana machungu yake, ulikuwa
Hatari.
Yaani mama kamkumbuka, ulikuwa wapi?
wapi? Jamani.
Kaibiwa.
Dunia hii.
Watu wanatesa watu.
Yaani dunia hii ukifikiria
Watu wanatesa watu.
ukifikiria hii dunia ina mateso.
Mtu hatari.
Yaani watu wanatesa watu wenzio kabisa. Hata hawana huruma. Jamani.
Yaani hawana huruma kuonea.
Yaani mtu anakutesa. Doi, nenda nyumbani.
Nyama
Nenda nyumbani nakuja.
mama umemuona, mama hujamuona. Rafiki yako huyo si mwanao unakumbuka. Ndio alikuwa rafiki yako. Anaitwa Edi. Wala hujui yuko wapi. Hujui yuko wapi. Mama utamuona. Mama. Halo. Tuko kwa na mama Jerry bana, kuna muujiza mmoja umetokea hapa, tumeomba na yule binti. Yaani yule binti yule mwenye ziwa. Kuna jambo hapa limetokea. Mama yuko wapi? Mama ndio huyo.
Maskini.
Nyamaza sasa. Nyamaza sasa.
Hii ni furaha kamuona mama yake Kasim. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyafanya.
Nyamaza sasa.
Wewe mwenyewe umeona hapa. Anamuagi mama yake. Nione picha hiyo iko vizuri. Anamuagi mama yake, ni tendo ambalo limetokea.
Basi si unyamaze sasa.
I say. Unajua mama
Basi amekuona, ndo amekuona.
Eh?
Amekuona miaka mingi.
yaani iko hivi mama.
Eh.
Kasim, nyamaza sasa mama tukusimulie.
Si unyamaze sasa.
Wakati mimi naomba naye, mimi ni mchungaji.
Eh. Baba karibu kiti hapo.
Nimeletwa pale, sawa.
Hebu mwamshe mzee yumo.
Si tukae, muamshe tuwasimulie. Si unaona kakuona.
Nyamaza sasa.
Yaani unaona haya mambo?
Mama,
Watu wanaibiwa. Watu wanaibiwa, wanaishi lakini mtu aliyeibiwa.
Karibuni sasa baba kiti.
Asante. Asante.
Nyamaza sasa, nyamaza.
Sasa hapo kwanza nipate maelezo na mama kidogo na baba hapo, tukiwa tumesimama baadaye tutakaa tutachukua mengine. Kase ni mama ndo huyu.
Nyamaza sasa.
Umekumbuka. Ana miaka anasema hakuona.
Nyamaza sasa, nyamaza.
Yaani maajabu ya dunia hii.
Nyamaza, umeniona sasa.
Dunia ina mambo.
Basi nyamaza sasa, wewe umeniona, nyamaza.
Dunia ina mambo.
Nyamaza, wewe umeniona. Nyamaza sasa.
Dunia ina mambo.
Baba karibuni sasa.
Asante.
Nyamaza sasa, nyamaza.
Dunia ina mambo.
Nyamaza. Jambo la kumshukuru Mungu, nyamaza.
Mungu amefanya.
Basi siwe nyamaze.
Baba, karibu.
Nyamaza sasa.
Jambo.
Si nyamaza.
Baba huyu hapa na yeye, unaona?
Aya, nyamaza sasa.
Kasi anafurahia kuwaona wazazi wake ambaye anasema muda mrefu hajawaona.
Nyamaza sasa.
Haya ni maajabu. Tukae bana baba tuwasikie yaliyotokea.
Mleteni viti.
Kuna nani huku? Leteni huku.
Leta viti sasa.
Leteni huku.
Mchungaji kaeni.
Sio hapa ita.
Kuna siti huku.
Leteni viti basi nyinyi. Leta viti. Nyamaza sasa.
Fare.
Nyamaza, si umeniona?
Si nakwambia kuna viti huku.
Haya, nyamaza.
Safi baba.
Shemeji, shikamoo.
Marahaba shemeji zako nyumbani.
Ya mkaka, shikamoo.
Mama mika.
Ya.
Kwanza vizuri.
Nzuri.
Nyamaza sasa.
Yo karibu.
Ndio huyu mtoto wetu tena.
Ah.
Ngoja tuwasimulie kilichotokea sisi.
Kaa sasa utulie, kaa.
Njoo kaya hapo. Unaona basi.
Kaa utulie. Ili hapo.
Haya.
Shikamoo baba.
Kasi kavu.
Nyamaza sasa. Ah, njoo kae sasa.
Hayo. Akisha picha tunaipata vizuri.
Njoo kae.
Unasaidia pia na upate mbali.
Kaa sasa.
Haya, kaa.
Ama ukae hapo.
Kaa sasa. Kaa na mimi niko hapa. Haya, tukae sasa.
Kaa.
Kaa sasa.
Jamani, mimi niwasalimie kupitia jina la Yesu. Mimi naitwa Emmanuel, so ni mchungaji wa kanisa hapa. Sasa na hapo kwenye mashine hapo kanisa la mabati.
Sawa.
Sasa huyu ni mzee wa kanisa tuko naye hapa. Kaseni ameletwa hapo kwa ajili ya kuombewa, alikuja jana. Sasa tukaambia mimi ninavyoona huyu panahitajika muda. Kwa leo haitowezekana kwa sababu nilikuwa umeshaingia usiku. Kaambia bana, wewe nenda naye unahitaji kesho saa 3 mje. Basi umekuja umechelewa, lakini umemkuta hapo. Tukaanza kuomba. Tulipoomba na Catherine mambo ya haya anayozungumza mambo ya kiroho, maanake mimi nikafunuliwa, nikaona jambo, nikamwona huyo Catherine yuko kwenye kajumba. Kajumba kamsonge, lakini ndani kuna giza na kuna kitambaa kilichomfunika cheusi, yani amefunikwa. Na mule ndani kuna giza. Tukaanza kuomba. Tulipoanza kuomba pale tunamuita atoke alikofungiwa. Basi kilichofanyika akaanza kutoka yeye kwa kutembea akiwa amefunika macho, yani haoni ila anatembea anatoka. Baada ya hapo tumeomba ila anatoka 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 anatoka, basi akarudi kwenye ile hali ya kawaida sasa. So kule kawaida nikamuuliza hapa ni wapi, haelewi. Umeona? Baadaye sasa mwenyeji wake akamuuliza hapa niko wapi? Mama yangu yuko wapi? Namtaka mama yangu. Akaanza kabidi tumuulize, wewe unakumbuka mama umeona mara mwisho lini? Anasema 2019 nilikuwa natoka shule na baba, mwaka huo huo nilianguka, baada hapo sielewi kilichotokea. Akashangaa sema mimi namtaka mama yangu, namtaka baba yangu. Kwa hiyo amekuja analia, anataka wazazi wake. Ndio maana unaona amefika hapa amekukumbatia.
Na baba kamuona, kamtambua, kamkumbatia.
Sawa
Ila mazingira alikuwa haelewi.
sawa kabisa.
Anachotaka ni mama na baba.
Sawa.
Kwa hiyo sisi ndio ambacho tumefanya tuje hapa tuone kwamba Mungu amfungua, maana kama kapata kumbukumbu ya kutambua. Sasa nikashangaa mbona alikuwa anaishi na wazazi wake, anasema huyu, maana siku zote anaishi nao ni mtu ambaye ameibiwa.
Ni sawa kabisa.
Kwa masuala ya Mungu haya, yani mtu anaweza akaibiwa, mnamuona yuko hapa, kumbe hayuko.
Kumbe hayupo.
Na ni kweli kabisa.
Mnaona mtu maiti kwamba kama mtaa unaoishi mimi, kuna siku moja mtoto anaenda kuzika, sio walimweka kwenye jeneza, anashangaa anaaga hayumo, yumo ndani.
Sawa.
Kwa hiyo michezo hii ipo. Kwa hiyo yeye amelia, ana shauku ya kuona. Toka huko analia, anamtaka baba, anamtaka mama. Akasema basi Mungu amefanya, kwa sababu kama kumbukumbu imerudi, anatambua kuna wazazi. Na mara mwisho anasema mwaka fulani niliwaona, nawataka, anamtaka baba, anamtaka mama, analia. Tukasema ngoja tufike hapa, maana sisi Mungu amefanya, tumeomba, ametenda, tunamshukuru Mungu kwamba huyu hapa na yeye amekuona, amefurahi na amenyamaza. Ndio hicho kilichotokea.
Ni kweli kabisa. Mungu ni mkubwa, jina la Bwana lihimidiwe. Na ni kweli. Na kuanza kuugua alianzia shuleni 2019 hiyo, na alianguka.
Shuleni kasema hiyo hiyo yuko la saba alianguka.
Kweli eti
Na alianguka na akaletwa kwenye
Unaona.
amesema hivyo,
pikipiki, yuko hoi, haongei.
Unaona hiyo kitu?
amesema hivyo, amepotezana na nyie mwaka 2000
Haongei.
Jamani, kamera hii tumechukua kila kitu. Sio kwamba unajua kuna watu hawaelewi kama Mungu yupo na anafanya. Uzuri mimi nikasema hii kitu tuombe huku kamera inachukua. Haya matukio ni muhimu ili mtu kumuonyesha.
na anakuja anaangalia hivi,
Hakuja naangaza hajui.
Ajui anakoelekea wapi.
hajui, yani haelewi.
Ile eneo halielewi. Anasema mimi mara mwisho wazazi 2019 nilianguka. Ndio hapo sijui chochote. Namtaka mama, namtaka baba. Kwa hiyo shauku yake yote ni wazazi wake. Kwa hiyo kaja analia, naona hapa kanyamaza. Kwa hiyo baba ndio hayo. Dunia hii ina mambo mengi sana.
Hivi shemeji, kipindi ameanguka alikuja yuko hali mbaya nyumbani kaka.
Si alinanili baada ya
Ndio pate maelezo haya.
kuanguka alichukuliwa na mwanafunzi mwenzie, wakaita wa bodaboda, wakambeba wakamleta, na walipomleta hakuongea. Naona kumtoa kwenye nani, kwenye pikipiki tukamuingiza ndani, naona, na alilala bila kuongea mpaka kesho yake asubuhi. Yani ikawa kama sasa alipoanza kuongea ni kama mtu mwenye mapepo, naona anasema mnirudishe kwa mama, mnirudishe kwa mama. Yani mimi yani hamwezi,
Nirudishe kwa mama. Unaona? Kauli ya kwanza ni mama. Baadaye baba. Kauli aliyoitaja ya kwanza ni mama.
anasema hamwezi kunipeleka, hamwezi kuniachanisha na mama. Mama atateseka mno, mama atateseka mno,
Unaona?
Jamani,
mnirudishe kwa mama.
Unaona hayo mambo?
Ndio kauli yake ilikuwa hivyo, hata kama kipindi cha nyuma alikuwa anaugua, ni mama tu, mama, mnirudishe kwa mama. Sasa inapokuja hali hiyo kwa kweli,
Alikuwa ameshachukuliwa.
Sasa niwaambie shemeji, asawa Mungu ametenda.
kama ulikuwa naishi na mtu yani, I say
Mwili
Ina maana huyu alikuwa mnamuona yupo yupo tu, ni kivuli, na maana yeye alikuwa hayupo.
na ndio hivyo kabisa.
Mimi nimwambia huyu mama, huu ugonjwa umetengenezwa anachukuliwa. Nimwambia jana huyu mama.
Unaona? Kwa hiyo shemeji huyu ni aendelee kusali.
Alikuja hapa. Huu ugonjwa umetengenezwa achukuliwe.
Na ni kweli, maana
Wamchukue. Sababu wamemweka sehemu. Sasa wanatengeneza tatizo ili wazazi waanze kuamini wao aliugua, alifanya hivi, alifanya hivi, wanamzimisha.
Aliugua, anapitiliza.
Kumbe kawekwa sehemu.
ilikuwa ikifika hata mahala mwambie mambo ya kusali kabisa,
Sasa Mungu amemfungua sasa, tasali lazima mjue Mungu kweli.
gumu ni magumu,
Naona?
Kazi.
Kwa hiyo bwana kaka, jambo la kumshukuru mchungaji, Mungu akubariki sana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli.
yani ni jambo la kumshukuru Mungu.
Tunamshukuru sisi Mungu, sisi tumefanya
Mungu aendelee kukupa kibali, uendelee kuwezesha mambo kama haya.
Ndio anayejua.
yani.
Mungu anawatuma nyinyi ili mfanye jambo kama hili.
Na Mungu
Kabisa. Yani unajua mimi mpaka nashangaa, mama anasema huyu kasema mwaka huo na mama anasema mwaka huo.
na Mungu anapitia kwa
Unajua mimi mpaka nimeshangaa
huo 10
Kauli ya kwanza mama na ana mapenzi na wazazi wake.
nasema
Unajua toka kule analia.
ana Amerika
Machozi sio kwamba analia machozi, machozi yanatirika hivi. Watu wanatushangaa kama vile sisi tumemfanya. Yaani analia. Anachotaka ni wazazi wake.
na kweli kweli ikifika nani, ikifika mahala anasema mimi siwezi nikamwacha mama, niacheni kwanza nikae na mama, hamwezi
Kashikiliwa sehemu,
amebanwa,
niacheni, niacheni,
kabanwa.
karuhusiwa sehemu.
niacheni. Kwa kweli mama, nikikuacha utahangaika mno mama.
Ushai kuona mtu Mfano ameugua.
Mm.
Nimeona mara nyingi watu waliozungumza hivyo. Mimi unajua nimekuja, mimi babangu mpaka anafariki. Mimi unajua kuokoka kwangu niliugua miaka mitatu.
Ndio.
Mitatu hospitalini haoni tatizo.
Ndio.
Ila ni mgonjwa. Sasa mimi nakumbuka hata babangu mwisho wake alisema tumuite mchungaji aombewe. Alikuwa anasema kwenye kona, yuko hospitalini. Anaona, naona mtu huyo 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 kwenye kona hiyo. Umuone huyo hapo huyo hapo. Unaona hiyo? Huyo huyo huyo. Mpaka baadaye kumpembeza akaamua kukubali kwamba tuite mchungaji aombewe. Alikuja kuombewa, alikuja akafariki lakini. Umeelewa? Lakini alikuwa anaona watu, ukiangalia muone mtu anasema wao wananichukua, hao wanataka kunichukua, hao wanataka kunibeba, yeye anaona.
Yeye anawaona wewe waone.
Haya mambo yapo.
Ah, yenyewe yapo.
Yapo. Yapo kabisa. Yapo.
Haya mambo yapo.
Maana hata kuna nini kusali. Amemwangaikia huyu mama Kuru kipindi kirefu mno, kipindi kirefu.
Sikashikiliwa.
Unaona amehangaika mno. Kipindi kirefu anapanga anaacha, anapanga anaacha. Sasa mimi kule kufika tu jana kutoka msibani, anasemaje? Mama, nilikuwa nimeenda kuombewa. Nasema kwamba umeamua kufanya maamuzi hayo. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Leo yeye ameamka tu mapema kwamba tena nimechelewa, acha niende. Unaona? Kipindi anamtumia mama Kulwa ujumbe kwamba mama mdogo unaitwa, kwa ameshajiandaa mapema mno, ameshaniaga kwamba mimi niende nikaombewe. Unaona?
Mimi niwaambie neno hili, sisi tunaenda tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Ukombozi wa familia umo kwenye uzao wenu.
Ni kweli.
Na uzao wenu kwenye ulimwengu wa roho unatafutwa. Salama, yani nyinyi hatima yenu nyinyi. Nyinyi maisha ya kwenu yamo kwenye uzao wenu, watoto mnaopata ndio ambao watabadilisha maisha ya kwenu. Lakini uzao wa kwenu unafuatiliwa. Huyu binti pia ametolewa kwenye hatima ya kwake leo hii. Huyu. Lakini nachoona nyinyi watoto mliowazaa ndio wamebeba baraka za familia, lakini wana vita. Kwa hiyo mnachotakiwa ili mfike na muone matunda ya watoto wenu, muyafurahie maisha, nyinyi mnabidi myaweke kwa Bwana na kuwaombea watoto, kwa sababu hatima yenu iko kwa watoto,
Ni kweli. Ni kweli.
iko kwa watoto, na ndio maana vita inakuwa kubwa.
Na ni kweli. Useme tu na leo tungeandamana tu pamoja. Ila sasa kuna kitu tu kidogo ambacho kilinikwaza kutofanyeje, kutofuatilia. Maana lengo na mazumuni mimi jana alijaribu kuniambia kidogo tu. Nikasema haya mi kesho nitafanyaje, nitafuatilia. Sasa ile kuamka tu mapema, yaani nikawa sasa mimi nimejikuta kumbe nimefanyaje?
Unasikia baba? Wewe utakaa kwenye nyumba nzuri, utaendesha gari, yani gari, lakini sasa uzao kwenu umebeba baraka, lakini una vita. Maanake kuifikia hiyo hatima ina vita. Maanake sasa ni nyinyi kuamua hawa watoto kuwaonyesha njia. Maanake mafanikio, unajua unaweza ukatafuta we maisha usiyapate, lakini watoto unaowazaa ndio wakaja wakayapata maisha, na wewe ukasema kumbe nilizaa bwana.
Ukapata maisha. Vizuri.
Ukakaa kwenye nyumba ambayo ulikuwaga huwazia hata siku moja nitakuja nikae kwenye nyumba kama hiyo.
Na ni kweli.
Tuondolee mfano Magufuli, amezaliwa na mama wa kawaida sana, lakini ule uzao ulikuwa umebeba kitu fulani. Na nyinyi nachokiona kwenye ulimwengu wa roho, napozungumza habari ya ulimwengu wa roho, ni vitu ambavyo Mungu anaviachia kwa mtumishi wa Mungu kuona, ila anachoona familia ya kweli, watoto wenu ndio waliobeba baraka za familia. Sasa kuna vita kubwa. Sasa hii vita kuishinda ni Mungu,
Inabidi kujikabidhi mbele ya Mungu.
Mungu tu peke yake. Ni hakuna kitu.
ni ya Mungu. Kwa sisi tunafurahia kwa namna hiyo. Karibuni, mruhusu Catherine na huyu mama waje. Tuna semina hapo ambayo tunaanza saa 9, endelea itaisha kesho. Kwa hiyo karibuni sana.
Ni asante, nashukuru sana. Na mimi pia nitasogea tu.
Eti basi karibuni.
Asante sana, nashukuru sana.
Basi tunashukuru, sisi twende tukafanye maandalizi ya maana muda wenyewe umetuacha. Lakini baba, Mungu amekubariki kupitia uzao wako.
Hayo.
Amekubariki kupitia uzao wako. Yale yote unayoyatamani yako ndani ya uzao wako. Ni wewe kupambana na kuacha mambo mengine kwenda.
Mimi nikizungumza nimepigwa chali sana. Na mimi ni Msukuma. Mama yangu ni Mnyantuzu. Ni Wasukuma. Ukiona nimeamua kusalenda na kuwa mtumishi, maana kuna mambo mengi ambayo nimeyapitia.
Kweli kabisa.
Maana mimi ilikuwa ionekane ugonjwa, ila nilikuwa natakiwa nilisi mikoba ya uganga.
Ndio kweli.
Naona
Sasa ikaja mimi nalisiji mikoba ya uganga, yani ni kitu ambacho nilikuwa sikubaliana nacho kwenye moyo. Maana nimezaliwa mjini, nimekulia maisha yangu mjini.
kipindi
Nikaa nawaza nilipokuwa napelekwa vijijini wanavyoyavaa yale madude yale. Hivi mimi nivae maisha hicho kitu nilikuwa sikipendi vibaya. Kwa hiyo nilikuwa nateswa ili nishike mikoba. Shule inagoma ili nifanye hayo mambo. Kwa haya mambo yapo. Watu wanabadilishwa, watu wanainuliwa.
Na ni kweli.
Kwa hiyo tunamshukuru kwamba Kasim yeye amepata furaha, amewaona na kilio chake kimeisha, kafurahia kuona wazazi wake.
afadhali.
Kwa hiyo baba, ndio hivyo. Dunia hii ina mambo.
Ah, mama.
Yaani mtu unakumbuka, unajua mtoto anaweza akazaliwa hivi, mwenye macho ya kuona kama ni mganga ama mchawi, anaweza akaona hatima ya mtoto ni nani. Anaweza akachukuliwa nyota ya mtoto bado akiwa mdogo, akatumia watu wengine. Kwa watu wanaweza kuchungulia kuona. Na watu wabaya anaweza hujamfanyia hila yote, lakini akaamua tu kuharibu uzao wako.
Ndio.
Hila tu kuharibia. Mtu anafanya vizuri shuleni anaibiwa akili.
Kweli
Anafanya mtihani anafikiri anaandika, kumbe anaandikia mwingine, anajibu mwingine.
kweli.
Hivyo vitu vipo.
Ipo tena sana tu.
Vipo na vinatendeka.
Hivyo viko. Vipo. Kwa hiyo maisha bwana niacha tu yalivyo.
Ni kweli.
Ila mafanikio kweli na faraja kweli ni kuwa na Mungu aliye hai. Hivi vitu vyote mtu unavishinda na maisha yanakwenda mbele. Jamii, kusema hayo, sisi muda wetu sio rafiki sana. Na hata leo nimeigiza sana kuja huku. Hii saa 8 kasoro, tunatakiwa saa 8:30 tuanze maombi, saa 9 kamili wanaanza kusifu, mambo hiyo na hiyo. Kwa hiyo nashukuru nimekuwa mahali hapa.
Sawa.
Nikifika mahali hapa jamii kuwatembelea,
Yaani karibu sana. Yaani karibu sana.
mtupokee tu.
Yaani karibu sana.
Baba yangu karibu sana kanisani, karibu jioni ya leo, karibu kesho.
Karibu sana.
Basi Mungu awabariki.
Yaani haya, amina, tutakuwa nanyi tu pamoja.
Haya. Basi sawa, tunashukuru. Acha tuombe.
Si.
Baba, asante, tumefika hapa kwa kina Catherine. Tumeona wazazi wa Catherine, baba na mama. Lakini pia Catherine amefurahi kuona wazazi wake. Na sisi Bwana tumefanya kazi yako uliyotuitia, kuwafungua waliofungwa Bwana. Tumetimiza Bwana, ni kwa mapenzi yako. Ulisema toeni, mmepata bure, toeni bure. Na sisi tumefanya hivyo Bwana. Tunaondoka mahali hapa, tunarudi kanisani. Linda familia hii Bwana, naizungushia damu ya mwana kondoo. Kila uovu hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Malango haya Bwana, neema yako Bwana ikaendelee kutamalaki. Ninasema asante kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tuseme amen. Mungu akubariki baba. Sisi tunaenda. Barikiwe. Sasa haya, kwa heri.
Basi kwa heri.
Haya. Sisi tunaenda. Twende sasa.
Yeah. Kaka pole na safari. Mimi natoka kuhemea na huyu mama.
Tunaondoka kwa na kina Catherine.
Angalia mwana, angalia.
Bwana amejitukuza, Catherine na furaha. Kwa hiyo huyo ni Mungu anayetenda. Bye bye.
Pesa kama hiyo ilitokea ndio aendelee kusali. Mungu amtie nguvu. Ataendelea.
Endelee kusali tu. Nafundisha kusali, anasali, si kwamba labda asali.
Kasa.
Kabasikeli kako.
Ah, unaona sasa.
Aka huko.
Wewe hata mimi
Sasa mimi
Kako wapi?
mniambii.
Mimi mwenyewe nilikuwa najua ni yako.
Unajua baskeli mimi hata sijui. Ila tumeomba baskeli tubebee vitu hapa. Unaweza kutoka sasa mchungaji anafanyaje?
Basikeli huwa ni hivyo.
Eti. Na tumeiomba angeshangaa mwenyewe.
Kwangu mlete basikeli nyingine.
Mbona sio yangu?
Sio yangu hii, mlete.
Mama Joy, mama.
Haya.
Mbarikiwe sana.
Haya.
Yule anaishi hapo.
Ndio mwenye vijumba jumba.